Basi tukiwa hapa nchini Marekani katika jimbo la Ohio hapa siri ya Columbus, na leo tuna mtu mkubwa sana tokea TV yetu ya Bienve TV hajawahi kupata nafasi ya kuonana na mtu kama huyu. Atajitambulisha yeye ni nani, japokuwa anaongea kwa zile lugha ambazo sisi wengine tuzifahamu, lakini tunazisikia hata kwa mbali. Hii ni Bienve TV imekuja hapa kwa sababu ya kufanya mazungumzo mawili matatu kuhusiana na maisha ya hapa nchini Marekani. Unaitwa nani?
Bonjour.
Oui, bonjour.
Mon nom c'est Christian Chibanda. Je suis le président de la communauté congolaise de Columbus. On évalue les membres des Congolais dans la ville de Columbus à 3000 à 4000 personnes. Nous sommes constitués, nous avons la grande communauté congolaise et nous avons des différents groupes linguistiques et culturels. Donc la communauté congolaise s'appuie sur les différents groupes communautaires et linguistiques de manière à atteindre chacun des groupes et de manière à les assister plus de manière appropriée à chacun de leurs problèmes. Bon, généralement, en parlant du Covid, nous savons que dans la communauté congolaise, nous avons été épargnés. Hein? Nous avons eu très peu de cas, hein, et la plupart des personnes se sont relevées assez facilement. Jusqu'à ce jour, nous n'avons pas compté de décès pour le Covid. Mais pour la manière dont on est organisé ou la manière dont on fonctionne, hein, c'est qu'on a réparti les tâches. Il y a des tâches que seules les communautés culturelles et linguistiques peuvent faire. Et il y a certaines choses que seule la communauté peut faire. Et à chaque fois qu'au niveau des leaders culturels et linguistiques, il y a des problèmes, ils viennent à la communauté et nous venons en appui pour les assister. En fait, nous faisons comme il est là-bas au Congo, on a essayé d'assembler les pouvoirs coutumiers, hein, des leaders communautaires et nous de la communauté de manière à ce que nous atteignions plus facilement un chacun de nous. Parce que nous avons besoin d'eux et ils ont besoin de nous pour que le Congo soit un et que nous allons de l'avant.
Asante sana. Na tukienda moja kwa moja kwa mfumo wa hapa Marekani,
Ndenge tokokenda awa na Ohio,
tunaona vijana wengi wa tukiangalia taarifa mbalimbali miaka iliyopita, wamoja walifanya matukio tofauti tofauti. Kipi ambacho unaweza ukawashauri vijana kuhusiana na maisha ya hapa nchini Marekani?
makambo nini okoki koyebisa bajeune mpona makambo oyo vie ya Amerike, ndenge nini bajeune bakoki kokozala?
En tout cas, na eloko nakoki koyebisa ba jeune awa eza que omoni mboka na mboka ezalaka na mibeko nango. Mpona bokende malamu, il faut bolanda mibeko ya mboka. Il faut boya botuna. Omoni na kati ya Biblia, hein? Bazoloba ke ndenge eza boye, moto oyo azolanda makambo mokonzi azosala mibeko nde akendaka liboso. Hein? En tout cas, nakosenga bolanda mibeko ya mboka e nakosenga pe bokende classe, ba ouverture eza ebele.
Ndio, lakini pia Bienve TV imeweza kupata malalamiko mengine kutoka kwa vijana. Wanasema kwamba kuna baadhi ya vijana wametoka Afrika wameacha zile vitambulisho vyao vya diploma kule mashuleni, zingine bado hazijaja Kongo. Lakini kipi unaweza ukaongea na Kongo au na watu husika wa education kule nchini kuhusiana na kuwasaidia vijana wetu walioko nchini Marekani kupata vitambulisho vyao vya darasa la kuhitimu vya mtihani wa kitaifa kama diploma?
Ndenge babandaki koloba na Swahili, azotuna ke na TV na bango aza na eloko moko azolinga atuna mpona makambo ya badiplome. Bato basalaki classe na Congo, bakomi na États-Unis, bazotuna diplome, diplome eza wapi? Bakuti diplome eza te. Sikoyo okoki kosalisa biso nini mpo tozwa diplome na biso obie tobanda kosala makambo na biso lokola badiplome ndenge ekoki kosalema na États-Unis?
Bon, généralement awa ba oyo bazwi ba diplôme kuna, awa soki baye basalaka oyo babengaka équivalence.
Équivalence wana ndenge eza boye, soki bazwi yango, yango nde ekopermettre bango bautilize yango na bainstitution universitaire, bacollège na bamisala. Donc diplôme na biso na ndenge eyeli Congo, hein? Soki amemi yango kaka bongo, bakondima te. Il faut bakende d'abord na organisme oyo ya équivalence, basali équivalence na ndenge ya baaméricain. Na ndenge ya baaméricain nde sikoyo akoki komema. Généralement baaméricain baza très ouvert. Soki diplôme na yo ezali, makambo nyonso ezali, basali équivalence, bakondima.
Kwa kifupi, president anasema ya kwamba kwa mambo ya diploma ni vizuri ujue ya kwamba kama ukupata diploma nyumbani na ukufika nayo hapa ama ukikuwa nayo hapa juu ikuwe na valeur, inabidi ufanyishe kitu banaita ya kwamba equivalence.
Balance.
Wakati unafanya equivalence, manake ni kusema banaitosha mu nani yetu ya Congo, banaingiza mu valeur yetu ya nini ya Etats-Unis. Wakati unaingiza mu valeur ya Etats-Unis, njo itaonekana kuwa na valeur kubazungu, kwa sababu diploma yetu ya Congo haiwezi kufanya hapa, na wakati utaifikisha hapa itakupatia neema ya kuingia ku universite ya Etats-Unis na utaweza kufika vizuri kwenye unataka ufikie.
Sawa, ni mara ya kwanza Wakongomani walioko hapa nchini Marekani watamtambua huyu kama ni mwenyekiti, lakini pia nini ambacho anaweza akapenda kuongea na Wakongomani kwa mara ya kwanza kwa ujumla hapa nchini Marekani na nje ya Marekani wanapomsikiliza kama wito wake kwa Wakongomani?
Eloko nini okoki koyebisa mpo eza mbala ya liboso bato ya Amerike mobimba lokola Bakongole bayeba yo ke oza président ya Bakongole awa na Columbus, Ohio? Siko eloko nini okoki koyebisa Bakongole ya Etats-Unis mobimba? Eloko nini okoki kopesa bango lokola conseil, lokola eloko koyoka kati na yo ke président okoki koyebisa bango?
En tout cas, eloko nakoki koyebisa bacongolais ya awa, bato soki baye, babanga mibeko. Soki babangi mibeko, bakokende liboso. Balandela mibeko na mosala, babanga bamanager. Makambo oyo balobi awa, américain, soki olandi makambo manager azokende, akoaider okende liboso. En tout cas, eloko na kosenga bango, respect na bamanager, respect na police, respect na mikonzi ya mboka.
Na kusema ya kwamba kama vile shauri nasema ya kwamba kwa kusema kweli, wakati unafika hapa Marekani, kitu cha kwanza unapaswa kufanya juu uende mbele ni kutii sheria ya Marekani, kwa sababu ukitii sheria ya Marekani itakupeleka mbali, itakufanizia kila kitu unataka. Tii sheria ya barabara, ti sheria ya kazi yenye uko natumika na ba manager ama vile ba gérant ya kazi yako benye uko natumika na ukakuwa na baheshimia, utafika mbali sana. Zaidi ya yote, ukishatii ile unapata pesa, ukuwe na akili vile ya kusoma, kwa sababu masomo haiishake, na lugha yenye inahitajika hapa Marekani ni lugha ya Kiingereza. Kifaransa tuko naisema, Lingala tutaisema, Swahili tutaisema, lakini kitu cha lazima ni lugha ya Marekani yenye itakufikisha kwenye unataka kufika, ndio Kiingereza. Asante.
Basi tumalizie mwisho mwisho, kuhusiana na watu wote ambao wapo hapa nchini Marekani kama Wakongomani wanaishi wapi? Ninapouliza hivi na maana anawaambia sasa walioko Afrika na nje ya Marekani ya kwamba watu wa Marekani Wakongomani wanaishi vipi kwa umoja wao.
Na alingi atuna po ifale sikoyo oyebisa bato oyo baza na Congo, bato oyo baza na nini na toloka na Afrique mobimba, ndenge toza Bacongolais na États-Unis, tovivraka ndenge nini, vie na biso ezalaka ndenge nini na États-Unis.
En tout cas, biso bacongolais awa na États-Unis, vie ya liboso eza mosala. Mosala nde tokendaka mosala, mosala nde okozwa mwa mbongo na yo ya moke nde ekopermettre yo oprogresse na vie, osala eloko nyonso olingi. Donc awa eloko ya liboso motu nyonso asalaka eza mosala.
Kitu kenye president anasema ya kwamba hapa kwetu tunalalia kani kazi. Ina maana ya kwamba tunaweza kuambia watu wa nyumbani kusema ya kwamba Marekani ni kazi. Ina maana ya kwamba unaweza kupigia mtu simu hata kwa hata na muda wa kukamata simu, kwa sababu hapa wanapanga vipindi vya kazi. Kuna wakati watu wanafanya kazi saa 12, kuna watu wanafanya kazi saa 8 na kuna wengine wanafanya kazi kila siku ya kutoka kwa Mungu. Sasa ina dépendre ama inapishana na wakati yenye mtu amepewa hiyo kazi, na maisha ya Marekani ni kazi.
Basi niweze kusema asante kuwa na Bienve TV kutokea hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Ohio hapa Columbus. Makao makuu ya TV hii inatoka kule Pennsylvania, Lancaster.
Asante.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Asante sana.
Bazala les bienvenus et tozosenga ke bakende liboso.
Asante.
Tunawashukuru na tunasema ya kwamba muendelee mbele sana.
Batikala kaka na YouTube te, bakende mosika, bakoma ba chaîne ya minene.
Msibakie tu kwa YouTube, muendelee mbali, mkuwe na mashine kubwa kubwa.
Asante sana.
Asante.
Asante.